Yuboxtv.
Ni siku chache zimepita baada ya kuripotiwa kutokea kwa mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu katika mkoa huu wa Mwanza. Mpaka sasa ni visa kadhaa vimeweza kuripotiwa kwamba kuna wagonjwa ambao wamepatikana na ugonjwa huu katika jiji hili la Mwanza. Ikiwa leo ni siku ya maadhimisho ya miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar, ofisi ya mbunge wa jimbo la Ilemela Mheshimiwa Dr. Angeline Mabula ikishirikiana na ofisi ya mkuu wa wilaya Ilemela Mheshimiwa Hassan Masala leo wametia timu katika eneo hili la soko la Msuka ambalo lipo katika kata ya Nyamanoro. Wamefika hapa kwa ajili ya kutoa elimu jinsi gani ya kujikinga na ugonjwa huu wa kipindupindu, lakini pia wananchi wanatakiwa wafanye nini katika kuhakikisha ugonjwa huu unatokomezwa ama hauleti athari yoyote katika eneo hili, lakini pia katika maeneo yote ya wilaya hii ya Ilemela.
Tumekuja hapa, moja ni kuhamasisha shughuli za usafi katika maeneo yetu makubwa yenye mkusanyiko wa watu, ikiwa ni pamoja na masokoni. Ndio maana leo tuko katika hili soko la Msuka, na tutaendelea kupita katika masoko yote na maeneo yote yenye mikusanyiko. Kwanza hapa katika soko letu la Msuka, pamoja tu na kwamba linakusanya watu wengi, lakini vitu ambavyo vinanunuliwa hapa ni vyakula. Pale kuna mboga tumeona za samaki, kuku, lakini pia kuna mboga hizi nyingine za majani na viungo vya mboga, nyanya, vitunguu, mabilinganya na vitu vingine vinavyofanana hivyo. Kwa hiyo vitu hivyo vikipata uchafu, moja kwa moja mtu atakaye kwenda kuvitumia atapata ugonjwa wa kipindupindu. Na ugonjwa wa kipindupindu, afisa afya atawaelekeza hapa, ni ugonjwa wa hatari sana, kwa sababu ukishaupata unafanya kitu kinaitwa dehydration, unakausha hali ya maji ambayo uko katika mwili wako, kwa sababu inakimbilia kwenye kuharisha na kutapika.
Niwashukuru sana ofisi ya mbunge pamoja na DC kwa sababu tuna janga la kipindupindu, na kwa takwimu ni kwamba Nyamanoro imeshaonekana na mgonjwa tayari wa kipindupindu. Nawaambia leo hiki kipindupindu huwa hakibipi, kinapiga. Sasa mazingira hayo mlionayo kwa maelekezo ya bibi afya, na niombe sana afisa mtendaji pamoja na ofisi yako, wekeni utaratibu kwa wiki kama ni mara mbili au mara tatu kuja kuhakikisha haya mazingira watu wako salama. Vinginevyo tutapoteza watu wengi sana Nyamanoro. Wakati ofisi ya mbunge na DC na mkurugenzi najipanga kutatua changamoto nyingine, basi na sisi kama kata tuhakikishe watu wetu wanakuwa salama.
Sisi kama umoja wa vijana tunaendelea kuwasisitiza kuhakikisha ni kwa namna gani tuendelee kuzitunza afya zetu, kwa sababu afya ndio mtaji wa kufanya chochote ambacho tunachokifanya siku ya leo na siku zote. Kwa hiyo tuone maisha yetu ya kila siku na jamii inayotuzunguka ni kwa namna gani ambavyo tunavyoweza kuona ni tunavyoendelea kuishi katika mazingira ambayo ni mazuri na masafi.
Usafi kama alivyoongea, kipindupindu kinaambukizwa na kula mavi, na wote mpaka sasa hivi hamna ambaye anaweza sema kwamba hatokula mavi. Unakulaje mavi? Ni ule mkono wako unaoshika, aidha umeenda chooni au umeshika ile sehemu mwenzako ambaye amefanyaje, ameshika. Wote tunapanda magari, tunashika kwenye vyuma vya magari, tunaingia ndani, tunashika milango. Kwa hiyo unaweza kukuta mwenzako amepita, alikuwa na vidudu vya kipindupindu na umefika umeshika, alafu unakutana na andazi unakula. Kwa naomba kwa kipindi hiki tuwe na tahadhari, tuache kula ovyo ovyo. Na inapotokea umekula, hakikisha unapokula umekuwa umefanyaje, umenawa maji ya moto. Kina babalishe na mamalishe tumeelekeza jana, hakikisha kwenye biashara yako una ndoo ya maji ya moto na sabuni. Tukipita baadaye kama huna, itabidi tukusitishe mpaka uwe na hiyo ndoo.
Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwaomba wananchi wote wa jimbo la Ilemela kutumia nafasi hii ya elimu ambayo tumeipata kwenda kuelimisha wenzetu, lakini pia kuzidi kuchukua tahadhari. Tunatambua tuna nguvu kazi ya taifa, sio tukaipoteza, lakini pia tuna wapendwa wetu. Tumeshapewa takwimu hapa kwamba katika jimbo letu baadhi ya maeneo ambayo mpaka sasa wagonjwa wameshapatikana ni kata yetu hii ya Nyamanoro. Kwa hiyo tuendelee kuchukua tahadhari, tuendelee kujikinga na maambukizi hayo ya kipindupindu ambayo yanaweza kuleta athari na madhara makubwa katika maeneo yetu.
Najikinga na kipindupindu, nazingatia kwanza usafi, nachemsha maji ya kunawa, naweka sabuni, chakula na kisha kinakuwa cha moto muda wote na nafunika. Mteja wangu anapofika kula, namwonyesha maji ya kunawa ya moto na nampa chakula ambacho ni cha moto na kisafi.
Tumehamasisha watu kufanya usafi. Mama ntilie waliotuzunguka tumewahamasisha vizuri sana wafanye usafi, wachemshe maji, waweke sabuni.
Ili watu wakiwa nakuja kupata chakula wanawe kwa maji ya moto, na mazingira yaliyotuzunguka yote, kwa kweli tumejitahidi kwa kiasi chake kufanya usafi na kuwahamasisha watu ambao wako pembeni zetu kwamba fanyeni usafi, kuna mlipuko wa kipindupindu.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.